Zaidi ya wasichana na kina mama 70 wamefuzu hii leo katika taaluma ya ususi na ulimbwende katika chuo cha mafunzo cha urembo cha Mikindani. Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika ukumbi ya kijamii wa Mikindani, msimamizi wa chuo hicho Evelyn Akinyi amewapongeza mahafala kwa kutimiza ndoto yao katika taaluma hiyo.
Hii shule tulianza mwaka 2019 Mei, tulikuwa na majukumu ya kuempower wasichana katika mitaa. Nilikaa nikaangalia, nikaona wasichana wengi mitaa hawana cha kufanya, wengine wanarandaranda, wengine wamemaliza shule, na since mtu akimaliza shule kama form 4, ukiangalia hii sasa hivi maisha sasa hizi ile ambayo iko juu ni mama market ya beauty. So nilikaa nikaangalia sana, nikafikiria, nikasema wasichana wamekaa mtaani, wengine wa single mothers, wengine vulnerable, na hakuna wa kuwasaidia. Nikawachukua nikaanza nao kwa empower.
Aidha, Akinyi amesema chuo hicho kimekuwa mstari wa mbele kuwawezesha wasichana na wamama wachanga ambao wamekuwa wakisaidiwa na mashirika mbalimbali kama vile USAID na Shofco.
Na shule yetu huwa tuna empower wasichana mostly, kama ni fee, we just pay for some students, tuna empower wengine free, wengine wanalipiwa na miradi. Shule yetu tuna miradi kama USAID na support, USAID na Shofco. Hao wametushikilia mkono, wanachukua wasichana katika mitaa, wanatuletea, tunawatrain. After training ya wasichana wetu, tunahakikisha msichana ametoka hapo kwetu na ako na kazi.
Wakati huo huo, Akinyi ametoa wito kwa wahisani kujitokeza zaidi kusaidia katika upatikanaji wa vifaa, upanuzi na sehemu za malazi za wanafunzi hao, ikizingatia wanatoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Mombasa.
Sasa ningeomba kama naweza pata kama nyumba wanaweza ishi. Jambo la pili, shule imekuwa ndogo, wasichana ni wengi. Sasa ningependa kama serikali tusaidie na mahali ambapo tutapata mahali tutajenga, kwa tukafanya mambo mengi zaidi. Kwa sababu community yetu wasichana wako wengi na hawana pa kwenda. Shule kama mzuri hapa Mikindani, hapa Jomvu ni Mikindani College. Jambo la tatu ambalo changamoto ya mwisho ni vifaa. Tuna upungufu wa vifaa kama hizo mashine za kusonga nywele, hizo blow dry, hizo za facial steaming. Wanafunzi wako wengi na vitu ni kidogo.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Mwalimu Patricia na wazazi waliohudhuria hafla hiyo.
Mimi nimefurahi nikiwaona leo hao wanafunzi wamegraduate na nimefurahi sana nikiona wamevaa hizi nguo. Sio rahisi, hii kazi iko na challenges kubwa sana.
Kwa upande wao, wasichana waliohitimu wametoa wito kwa wasichana kujitolea kupata mafunzo hayo, wakisema wamesaidika katika kujiinua kimapato.
Nataka ku encourage my fellow guys that hii kozi ya nani, kozi ya beauty na hairdressing si eti ni mbaya na si eti haina pesa. Hii kozi iko na pesa. Hii kozi iko na pesa. Juu kila siku watu wanasongwa, kila siku watu wanatengenezwa makeup. So ukiambiwa usomee kozi ya hairdressing and beauty, useme eti mimi ndo nasomea hii peke yake.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Mikindani, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane.
Fix TV, we can fix it.